Eleza karatasi hii katika shabaha hizi. Kwanza nitajaribu kueleza uwezo wa lugha hii katika enzi hizi za utandawazi. Pia nitaangazia hali ambazo zinatandawazisha Kiswahili. Pia nitaangazia changamoto ambazo zinakwamisha maenezi ya lugha ya Kiswahili, na pia nitaangalia mapendekezo, nitatoa mapendekezo ambayo labda tutaweza kufuata mengine kwa viongozi wa kisiasa, na hatimaye nitahitimisha wasilisho. Kwanza ningependa kusema machache kuhusu dhana ya utandawazi kwa kufuata maneno ya msomi huyu Nasongo mwaka 2005. Amesema ya kwamba utandawazi ni dhana ambayo imekuwepo kwa milenia nyingi zilizopita. Anasema ya kwamba maenezi ya dini za imani ya Mungu mmoja, yaani monotheistic religions kama vile Ukristo, Ubuddha, Uislamu na nyinginezo ni mchakato wa utandawazi. Sehemu hii nimeitoa kwenye Biblia. Enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa hivyo hii ni sehemu ya utandawazi. Ninapojaribu kusema hapa ni ya kwamba utandawazi ni dhana ambayo imekuwepo, si dhana ambayo imeibuka miaka ya 80 kama inavyoaminika. Lakini istilahi yenyewe imeanza kutumika miaka ya 80. Kwa hivyo nimechukua maelezo ya Little kueleza dhana ya utandawazi kwa sababu dhana yenyewe ni changamano mno. Kuna maelezo mbalimbali ya kiuchumi, kisiasa kulingana na unachoeleza. Kwa hivyo nimetumia maelezo ya Little kuhusu utandawazi ya kwamba ni hali ya kutokuwa na mipaka ili kuruhusu mawasiliano katika nyanja kuu za maisha. Hali halisi hali zinazotandawazisha Kiswahili. Katika kueleza swala hili nitaangalia matumizi ya lugha hii Afrika Mashariki na Kati na nje ya Afrika. Ningependa kuangalia idadi ya wazungumzaji, na ikumbukwe ya kwamba idadi hii ni makadirio tu, hakuna utafiti jarabati uliofanywa kuonyesha idadi kamili ya wazungumzaji wa lugha hii. Kwa mujibu wa Tellmans mwaka 1978 anasema ya kwamba ametoa tarakimu hizi kulingana na hizo nchi mbalimbali za Afrika Mashariki na Kati. Akasema kwamba jumla, anasema tu ni takribani wazungumzaji milioni 50 kama inavyoonekana katika tovuti za vyuo vikuu hapa Marekani. Sijui habari zile zinatoka wapi. Tukichukua kwamba Kiswahili maenezi ya tukichukua kwamba watu walioko kule Tanzania ama idadi ya watu kulingana na sensa kule Tanzania, idadi ya watu kulingana na sensa kule Kenya ni wengi mno, lakini bado katika tovuti za vyuo vikuu vyetu tumesema kwamba lugha hii inazungumzwa na watu takribani milioni 50, sijui. Kwa hivyo kwa mujibu wa Mlokozi mwaka 2002, nimeweka kiulizi pale kuonyesha kwamba sina uhakika. Anasema ya kwamba jumla ya watu wanaozungumza lugha ya Kiswahili katika nchi hizi za Afrika Mashariki na Kati ni milioni 80. Kwa hivyo naona kwamba kuna tofauti katika makadirio haya. Sijui kwa sasa kama kuna yeyote ambaye anajua kwamba mahala ambapo utafiti umefanywa tukapata idadi kamili ya wanaozungumza lugha ya Kiswahili. Lakini ni muhimu tukumbuke ya kwamba lugha haiwi ya kitandawazi kwa sababu ya idadi ya watu wanaoitumia, bali ni kwa sababu ya uamilifu wake. Kwa hivyo katika kusema kwamba lugha hii ni lugha ya kitandawazi, tutaangalia matumizi, namna ambavyo inavyotumika, uamilifu wa lugha hii katika nyanja mbalimbali. Kwa mujibu wa Mlokozi mwaka 2002 anasema ya kwamba Kiswahili kimepata alama kimataifa na kinazungumzwa na kueleweka na takribani watu milioni 80 hadi milioni 100 katika nchi za Afrika na Afrika Mashariki na Kati. Kwa hivyo pia mkumbuke kwamba idadi hizi pia ni kukisia, ni makadirio tu. Kisha pia mwaka 2003 anasema kwamba watu milioni 110 huzungumza Kiswahili katika nchi za Afrika Mashariki katika viwango mbalimbali. Pia inakisiwa kwamba theluthi mbili za wakazi wote wa Afrika Mashariki wanaweza kuzungumza Kiswahili kwa kiwango cha kueleweka. Kwa hivyo tumesema kwamba idadi, utandawazi sio idadi bali ni matumizi yake katika mawasiliano. Kwa mujibu wa Hamis mwaka 2910, Na 90, samahani, amesema ya kwamba kiwango cha matumizi ya Kiswahili ni cha juu kikilinganishwa na Kiingereza katika Afrika Mashariki. Tukizingatia mtagusano kijamii, utakuta kwamba watu popote pale wanapokutana, lugha ambayo wanatumia ni lugha ya Kiswahili popote kule Afrika Mashariki. Mtu ambaye usiyejua asili yake, usiyejua lugha anayozungumza, lugha ambayo utatumia mara ya mwanzo ni lugha ya Kiswahili. Katika maingiliano kiuchumi pia utakuta kwamba katika masoko mbalimbali, utakuta kule sokoni ile ndio lugha inayotumika mara nyingi. Pia maingiliano ya kisiasa, hivi sasa kuna muungano wa Afrika Mashariki ambapo lugha ya Kiswahili ndio lugha mojawapo ambayo itakuwa inatumika. Kwa hivyo tukiangalia mambo kama hayo, tunaweza kufikia sasa ya kwamba lugha hii ni lugha ya kitandawazi. Hali zinazotandawazisha Kiswahili ni pamoja na elimu.